Mtazamaji wa Hope Channel pamoja na msikilizaji wa Morning Star Radio, lakini pia unayetufuatilia kupitia Rock FM pale jijini Mbeya, lakini na unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Karibu katika kipindi cha Shule ya Sabato au huduma ya Shule ya Sabato. Wanaokwenda kutuletea programu hii au programu hizi ni vijana wa Gerizim Voice. Hii ni kwaya ambayo inatokea kule kanisa la Waadventista wa Sabato Majoe. Hebu fuatana nasi uweze kujua ni kitu gani ambacho umetuandalia katika siku ya leo katika huduma hii ya Shule ya Sabato. Nipende kuchukua fursa hii kukutambulisha wale ambao watahudumu katika siku hii ya leo kwenye kipindi hiki cha huduma ya Shule ya Sabato. Ombi la kwanza tutaletewa na dada Joyce Bildan, lakini pia yule ambaye atatuletea fungu ni Sala Ounja, na wale ambao wataleta kwako somo la ukuzaji yupo Zefania Manigina na Margaret Pinieli. Lakini pia wale ambao watakuletea somo la nchi za mbali kuna Aston Kitururu na dada Dina Jared. Na ombi la mwisho tutaletewa na Elenia Dixon. Lakini pia somo la Nature Talk tutaletewa na Negele Peter Negele. Kwa hiyo nikuhusie kwamba uendelee kufuatana nasi ukiendelea kubarikiwa katika programu hizi za huduma ya Shule ya Sabato. Basi nichukue fursa hii kuweza kuwakaribisha wale ambao watatuletea fungu lakini pia na ombi katika kipindi chetu. Karibu.
Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako na ulinzi wako, umekuwa pamoja nasi tena mpaka kufikia masaa haya. Muda huu tunakuja mbele zako, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunapoendelea na programu hii, kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, pamoja nasi kututangulia na kutuongoza. Neema chache kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mwanzo 1 na lile fungu la kwanza linalosema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tunaona ni kwa namna gani Mungu wetu alivyokuwa mkuu. Kaumba vitu vingi, katuumba sisi, kaumba miti na vitu mbalimbali tunavyoviona. Na hivi vyote kaviumba kwa kipindi kifupi cha siku 6 tu. Hivyo basi tunapaswa kutambua ukuu wa Mungu na kuona uwema wake kwetu. Basi Bwana akubariki unapotafakari uumbaji wa Mungu.
Basi mara baada ya fungu hilo na ombi kutoka kwa dada Sala na dada Joyce, ni matumaini yangu umebarikiwa. Lakini tunakwenda kupata wimbo kutoka kwa kwaya hii ya Gerizim Voice. Vijana hawa wanafanya vizuri sana katika swala zima la kumtukuza Mungu. Tuende kusikiliza kile ambacho wametuandalia kupitia wimbo wao wa Tumetazama kwa Mbali. Karibu ubarikiwe, tubarikiwe pamoja.
Tumetazama kwa mbali, pambazuko li karibu, giza linapotoweka ninashangilia. Tumetazama kwa Kazi yako ewe nami ni kujitoa kwa bidii zote, ni hakika mwisho wote tutashangilia. Kazi yako ewe nami ni kujitoa kwa bidii zote, ni hakika mwisho wote tutashangilia. Maana Bwana yu ajali kila amwaminiye. Jipe moyo, shangilia kwa furaha. Maana Bwana yu ajali kila amwaminiye. Jipe moyo, shangilia kwa furaha. Tazama anakuja tena, si mbali, oh, haleluya. Jitahidi tumwone, kwani hiyo ndiyo furaha ya moyo. Tazama anakuja tena, si mbali, oh, haleluya. Jitahidi tumwone, kwani hiyo ndiyo furaha ya moyo. Tazama anakuja tena, si mbali, oh, haleluya. Jitahidi tumwone, kwani hiyo ndiyo furaha ya moyo. Jitahidi tumwone, kwani hiyo ndiyo furaha ya moyo. Jitahidi tumwone, kwani hiyo ndiyo furaha ya moyo. Jitahidi tumwone, kwani hiyo ndiyo furaha ya moyo.
Mpenzi mtazamaji, mara baada ya wimbo huo mzuri wa Tumetazama kwa Mbali, sasa ni unatupatia fursa nyingine ya kwenda kusikiliza kipindi, kwenda kutazama, lakini pia kusikiliza kipindi cha ukuziaji. Tuangalie pia huko nako wametuandalia nini, na kuna maneno mazuri ambayo katika siku ya leo wametuandalia watumishi wa Mungu hawa. Wanatueleza kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo na si kuwa washiriki wa kanisa. Hebu twende tukasikilize na tukafuatilie kwa kutazama kile ambacho wametuandalia.
Somo la ukuzaji lenye kichwa kinachosema kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu au washiriki wa kanisa limejengwa katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Hapo kuna agizo tunaloliona, si ombi, ni agizo analolitoa Yesu: kuenenda ulimwenguni kote kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu na kuwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Swali liko hapa. Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu au ni mshiriki wa shule Sabato? Nataka nikwambie, si kila mshiriki unayemuona ndani ya kanisa ni mwanafunzi wa Yesu, bali mwanafunzi wa Yesu anaweza akawa ni mshiriki wa kanisa. Nitakupitisha katika tofauti chache zilizopo kati ya mshiriki wa kanisa na mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu anao wajibu wake kwa Yesu peke yake. Kila analolifanya wajibu wake ni kwa Yesu tu. Lakini mshiriki wa kanisa wajibu wake utakuwa katika kanisa mahalia, na kila analolifanya analifanya kwa ajili ya kanisa mahalia. Tofauti nyingine ni hii hapa. Mwanafunzi wa Yesu anatambua au atahakikisha ushirika wake upo katika vitabu vya mbinguni. Lakini mshiriki wa kanisa atahakikisha kwa namna yoyote ile na kulinda ushirika wake katika vitabu vya ushirika wa kanisa mahalia. Lakini pia mwanafunzi wa Yesu anasoma maandiko matakatifu na kuomba ili kudumisha uhusiano wake na Mungu. Shida iko kwa mshiriki wa kanisa. Anasoma maandiko mara chache, lakini bila kuomba. Na ukiona amesoma maandiko hayo ni kwa ajili ya kujibu mjadala, hasa mjadala wa lesoni kanisani kwenye kipindi cha shule Sabato. Atakuja na hoja nyingi, utadhani huwa anasoma maandiko siku zote. Sasa hizo nimekupitisha ni tofauti chache tu tulizoziona kati ya mwanafunzi wa Yesu na mshiriki wa kanisa. Naomba nimwalike dada Magdalena Pinieli atupitishe katika tofauti zilizobaki.
Tunaona kwamba mwanafunzi wa Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini mshiriki wa kanisa anaongozwa na nguvu za kimwili. Pia mwanafunzi wa Yesu hufanya mambo kwa utukufu wa Mungu, lakini mshiriki wa kanisa hufanya mambo ili aonekane mbele za watu. Ni kwamba mwanafunzi wa Yesu yeye anafanya mambo kwa ajili ya Mungu, lakini mshiriki wa kanisa hufanya mambo tofauti na nini na Mungu anavyotaka.
Swali ni hili hapa kwako. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu au ni mshiriki wa kanisa? Tunao wajibu wa kufanya. Tutii agizo la Mungu kuenenda ulimwenguni kote kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu na si kuwa washiriki wa kanisa. Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu utawafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, lakini kama wewe ni mshiriki wa kanisa utawafanya watu kuwa washiriki wa kanisa. Tutatoa tulicho nacho. Limeandaliwa na Mchungaji Gibson Mjuni kutoka mtaa wa Masasi. Bwana wabariki.
Mpenzi mtazamaji, mara baada ya kutazama lakini pia kusikiliza kipindi hiko cha ukuziaji, swali kwako ni kujiuliza kwamba je, wewe ni mshiriki uliye na ushirika katika kitabu cha kanisa ama ushirika wako uko kule mbinguni? Basi mara baada ya kupata somo hilo zuri la ukuziaji, ni fursa sasa inatupatia ya kwenda kwenye somo la Nature Talk. Basi endelea pia kufuatilia kipindi hiki, endelea pia kufuatilia.
Halo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM Radio inayopatikana pale jijini Mbeya. Sabato njema na kukaribisha tena siku ya leo katika shule ya Sabato. Hakika ni mibaraka tele ambayo tunaipata kwa kila siku ya kama leo. Siku ya Sabato ni siku ya pekee sana katika maisha ya mwanadamu. Hakika inatusogeza karibu na Mungu wetu. Naam, na kama ilivyo ada, mimi ninapokuja kwenye kipengele hiki ndani ya shule ya Sabato huwa ninakuja kwa ajili ya Nature Talk. Na leo pia niko hapa kwa ajili ya Nature Talk na nimekuandalia kitu kingine kizuri tu. Mungu katika uumbaji ni wa pekee sana. Alifanya mengi na makubwa ambayo hata tudumu tukieleza katika Nature Talk, tudumu tukieleza katika vipindi mbalimbali, hatuwezi tukamaliza kazi ya uumbaji. Kazi ya uumbaji ni kazi kubwa inayowakilisha dunia katika uwepo wa maisha ya mwanadamu. Unapoangalia uwepo wa mwanadamu na jinsi anavyoweza kuishi miaka mingi, unaweza ukajiuliza kwa nini watu wa zamani waliishi miaka mingi na sasa hivi miaka imepungua. Jambo la kwanza ni katika hali ya kutoheshimu vile vitu alivyoviumba Mungu. Tunapoharibu uwepo wa biodiversity, yani uwepo wa viumbe hai ambavyo ni viumbe hai katika hali ya mimea, viumbe hai katika hali ya wanyama, ukiviharibu na vikatoweka, havitotoweka tu, vinatoweka pamoja na maisha yako, hata maisha yako yatapungua. Hili ni jambo ambalo nilitaka nikwambie kwanza asubuhi ya leo katika shule ya Sabato, lakini sasa twende moja kwa moja kuangalia ni kiumbe gani tena kwa siku ya leo tunakwenda kumwangazia ndani ya shule ya Sabato. Leo nimekuandalia kiumbe ambaye huenda kwa watu wengi wasimfahamu sana. Ninafahamu kuna jamii ya watu, kwa mfano watu wanaotoka maeneo ya Singida, watu wanaotoka maeneo ya Dodoma, watu wanaotoka maeneo ya Shinyanga, Tabora, Mwanza. Ni rahisi sana kumjua kiumbe huyu kwa sababu huyu ni kiumbe anayepatikana katika ukanda tunasema semi arid, ukanda wa nusu jangwa na hata katika jangwa. Ni kiumbe gani anaitwa? Jina la kisayansi kiumbe huyu anaitwa Urodela. Urodela ni jina lake la kisayansi, lakini amepewa jina akiitwa salamanda. Salamanda ndio kiumbe ambaye tunakwenda kumwangalia kwa siku ya leo. Mungu katika uumbaji alifanya mambo makubwa. Huyu ni amphibia, ni kiumbe ambaye ni amphibia, ni wale viumbe ambao tunawaita tetrapods. Tetrapods ni viumbe wanaojongea kupitia miguu minne, kama unavyomwona mjusi, kama unavyomwona kenge, Kama unavyomwona mamba, hawa wote ni kundi la tetrapods creatures, viumbe wanaotembea kwa kujongea na miguu minne. Naye huyu ni mmoja kati ya viumbe wanaojongea kwa miguu minne, salamanda, mwenye rangi za kupendeza na wakiwa kwa aina nyingi. Nilipojaribu kuchunguza, nilipata kugundua kwamba kuna aina nyingi sana za kiumbe huyu salamanda. Salamanda ni kiumbe anayepatikana kama nilivyokwisha kukwambia katika maeneo ya ukanda wa semi arid au arid region, yani jangwa au nusu jangwa. Lakini pia wameweza kuonekana katika maeneo ya equatorial. Lakini haikuishia wapo wanaopatikana kama maeneo ya tropical, ambapo ni sehemu ambazo huweka mvua kwa wingi, huweka baridi, lakini napo wapo wanaopatikana wakitofautiana katika hali ya kitabia na muonekano. Basi leo tunakwenda kumwangalia African Salamander. Hawa nadhani kwa mimi niliyekulia Bariadi ninawafahamu sana. Kwa tukianza kuangalia mchanganuo wa kibaiolojia kwa madaraja na madarasa ya viumbe, yani classification, tunaanza kumwona kiumbe huyu anapatikana katika ufalme, yani kingdom Animalia, na phylum ni Chordata, na oda yake ndiyo Urodela, ambayo hii ndio imeleta jina lake la kisayansi na iligunduliwa na Desmarest mwaka 1806. Salamanda ni aina ya mijusi, ni viumbe ambao wako kama mijusi tu katika muonekano, lakini wakiwa tofauti kwa rangi. Ana kichwa kinachoamka kwa juu kidogo hivi na kikiwa na rangi tofauti na mwili, lakini akiwa na muonekano ambao una mvuto kulingana na rangi yake. Wengine wanakuwa wamebeba rangi za mabaka mabaka kama unavyomwona chui akichanganya rangi nyeusi na rangi ya njano. Mwingine akiwa kwenye kichwa chake ana rangi nyekundu inayochanganyikana na rangi ya bluu bahari ambayo inakuwa na hali ya kuwaka, yani metallic colors, rangi ambazo zinawakawaka, na mwili wake ukionekana kuwa wa kijivu. Lakini wapo salamanda wengine wanakuwa na ngozi nyeusi. Haya yote leo utaweza kujigundua kwamba Mungu katika kuumba hakuishia tu kuumba viumbe kama tunavyofahamu, ila alivipa uwezo wa pekee sana, ambapo unapokaa na kugundua kila uwezo ambao kiumbe amepewa, unauona ukuu wa Mungu. Unauona ukuu wa Mungu kwa sababu gani? Mungu aliwatamka tu halafu wakawa. Lakini katika hali ya kuwatamka na wao kuwa, Mungu aliwapa uwezo wa pekee sana viumbe hawa. Aliwapa uwezo wa pekee sana. Basi moja kwa moja tunaangalia lifespan. Lifespan ya kiumbe huyu salamanda. Salamanda ana uwezo wa kuishi miaka 20 akiwa katika mazingira ambayo ni rafiki kwake kwa maisha yake ya kila siku. Yaani nikiwa na maana gani? Kama salamanda atakuwa anapata chakula cha kutosha, na tutakwenda kuangalia ni aina gani ya chakula anachokipata kiumbe huyu. Lakini licha tu ya kugundua kwamba salamanda ni kiumbe anayeweza kuishi kwa miaka 20, ni kitu gani kinachoweza kumsababisha kuweza kuishi kwa miaka mingi? Ni olfactions. Olfactions, hiki ni kitendo cha mnyama kuwa na uwezo katika kuvuta hisia, hasa katika mfumo wa harufu. Na jambo ambalo utakuwa labda hukuweza kulifahamu, tofauti na mijusi mingine ambavyo huweza kupumua katika mfumo tofauti, salamanda yeye ana matavua, kwa Kiswahili anaitwa matavua, kwa Kiingereza wameweza kuyaita gills. Yuko na gills pamoja na mapafu na ngozi yake, zote zinatumika katika mfumo wa kuwa na fahamu na katika kupata harufu. Salamanda ni opportunistic predator. Yeye ni kiumbe ambaye ana bahati kubwa ya kuwa na vitu vingi sana anavyoweza kuvitumia kama chakula, na kwa hali hiyo inamsaidia sana kupitia uwezo wa kunusa kuweza kutambua ni kiumbe yupi anaweza akamfaa kwa chakula au ni mmea upi unaweza ukamfaa kwa chakula. Lakini licha ya hivyo, inamtambulisha kujua maadui zake. Salamanda hupenda kukaa kwenye mawe, sehemu ambayo ni ardhi yenye mawe makubwa, na ndio maana kama utakumbuka nimekutajia maeneo ya Singida, Dodoma, nimekutajia maeneo ya Bariadi, Shinyanga, yote hiyo na kwenda hadi Mwanza. Mikoa hii ni maeneo ambayo ni semi ardhi na ardhi yake inaonyesha kuwa na mlundikano wa mawe mbalimbali. Ndio maana kiumbe huyu hupendelea kuishi.
Salamanda ana uwezo wa kukimbia kwa spidi kubwa kidogo tofauti na mwanadamu unavyoweza kufikiri. Tumezoea kuwaona mijusi kwamba ni viumbe wadogo na wanaoweza kukimbia katika mwendo wa kawaida. Ila salamanda ana spidi na ana uwezo wa kwenda mbali akijitafutia chakula. Hali ya maisha ya salamanda yanampa tena kuwa ni anti-predators adaptation. Yeye ni mwepesi sana kugundua maadui zake kwa kupitia kuwa na nguvu kubwa katika kupata hisia, hisia ya harufu, hisia ya kusikia kupitia tumbo. Kwa mfano, mwanadamu unapokuwa unatembea katika ardhi, salamanda atatumia tumbo lake kuweza kugundua nyayo inayokuja ni ya mwanadamu au nyayo hii ni ya ng'ombe, nyayo hii ni ya mnyama gani. Ana uwezo huo wa kugundua. Kitu kama hichi hata nyoka anakitumia sana katika kugundua. Lakini salamanda amepewa uwezo mkubwa ambao yeye ana ufahamu wa kupitia harufu. Kwa mfano, kwenye msitu ambao unaungua moto, ana uwezo wa kujua tatizo hilo kwa umbali wa mita 60 hadi 70. Moto mahali ulipo, yeye atakuwa amegundua kinachofuata katika mazingira haya, tunaweza tukaungua moto. Kwa hiyo Mungu ameviumba viumbe na kuviwekea aina ya vitu ndani ya miili yao, ikiwa ni kama segment au pigments ndogo ndogo katika mifumo ya seli, katika mifumo ya matezi ndani ya miili yao, kuweza kuwa na ufahamu. Ni jambo la pekee sana. Katika kuangalia uumbaji wa Mungu, utajiuliza mambo mengi ambayo Mungu amekwisha kuyafanya. Unaweza ukaangalia mambo mengi, lakini usiweze kugundua ufahamu wa Mungu ni mkubwa kiasi gani. Maana hawa wote aliweza kuwatamka kwamba awe salamanda, lakini awe chura, lakini awe nyoka, awe mjusi mwingine kwa aina yake. Lakini wote hawa Mungu amewapa uwezo tofauti na amewapa baraka za pekee katika kufanya maisha yao, kitu ambacho kinakusababisha uje na kujifunza na kuona ukuu wa Mungu kupitia yale ambayo wanayafanya viumbe. Mpendwa, mimi lengo langu kila ninapokuwa nikija kwenye kipindi hiki si tu kutaka kukuonyesha uwezo katika kuwaelezea viumbe, si tu kutaka kukuonyesha jinsi gani viumbe wanaweza kufanya mambo mbalimbali. Hapana, hilo si lengo langu. Lengo langu, tunauona ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Tunauona upendo wa Mungu ambao umepita kifani, kwa sababu Mungu alitupa uwezo wa kuvitawala viumbe vyote alivyokwisha kuviumba. Na alipotupa uwezo huu wa kuvitawala viumbe vyote alivyokwisha kuviumba, tulikuwa na nafasi ya uwakilishi kama sisi watu wa kuwakilisha maskani ya mbingu katika dunia. Dhambi ikaingia na ikatuwekea utengano. Lakini Mungu kwa upendo alishaandaa mpango wa wokovu na akamtuma mwanae Yesu, akaja akafa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na hata leo sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Mpendwa, Sabato ya leo ikawe ni sabato ya pekee sana katika maisha yako. Unapotafakari juu ya kipindi hiki cha Nature Talk, lakini vile vile unapoweza kutafakari juu ya mafundisho mengine ambayo umeweza kuyapata katika wakati wa pekee sana ndani ya shule ya Sabato, haya yote yakakujenge na kukusogeza hatua moja kuelekea msalaba wa Kalvari. Mungu akubariki sana na kutakia Sabato njema.
Mpenzi mtazamaji, lakini pia msikilizaji, na wewe pia unatufuatia kupitia mitandao ya kijamii, mara baada ya somo hilo zuri la Nature Talk ambalo linatusaidia kuweza kufahamu asili katika ulimwengu tunaoishi. Tunatupatia sasa fursa ya kwenda kusikiliza wimbo kutoka kwa kwaya hii ya Gerizim Voice. Vijana hawa kama nilivyokuambia kwamba wanamtukuza Mungu katika namna ya kuimba kuliko bora zaidi na ambako pia mbingu zinakubali. Na ukiwafuatilia pamoja nami nafikiri pia utaelewa kile ambacho, au unaweza pia ukashawishika kuweza kupata kile ambacho nakizungumza kupitia runinga yako, lakini pia redio yako, na wewe pia unatufuatia mitandao ya kijamii. Nikualike sasa tuweze kusikiliza na kutazama wimbo wao unaokwenda kwa jina la Huwa Ninashangilia. Karibu.
Nitaihubiri Injili yake, kwa maana ndiye Muumbaji mbinguni na duniani. Tena ndiye mfalme milele.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel, lakini pia msikilizaji wa Morning Star na Rock FM, lakini pia wewe unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya wimbo huo mzuri wa Huwa Ninashangilia, ni wasaa mzuri sasa wa kwenda kusikiliza au na kutazama pia kipindi somo la nchi za mbali. Katika somo hili tunakutana na kijana mmoja ambaye alitokea pale South Africa na akapata nafasi ya kwenda kusoma uchungaji katika chuo cha pale Zimbabwe. Lakini kijana huyu alikuwa na sifa kadhaa ambazo hata mimi mwenyewe zilinipatia wasiwasi. Hebu tuende tukaone ni sifa gani hizo ambazo alikuwa nazo na ambazo hata wewe mwenyewe pia zingekupatia wasiwasi ya kwamba je, huyu angeweza kweli kuondokea kuwa mchungaji bora na sahihi kwa kanisa? Fuatana na hawa wasimulizi wako.
Mbele yako ni kipindi cha Nchi za Mbali ambacho tutakwenda kumuona mishonari mmoja aliyobadilisha maisha ya kijana aliyekuwa akiishi Afrika Kusini. Kijana huyo alikuwa ni chotara wa kwanza kuwasili katika nchi hiyo ya Zimbabwe, lakini kijana huyo alikuwa ana mikanda yenye muziki ya kidunia, lakini kanisa likaona kwamba ina kitu ndani yake, wakamchukua na kumpeleka katika chuo cha Kikristo. Lakini akasema nitakaa kwa muda wa mwaka mmoja nitahama. Baada ya mwaka mmoja kijana huyo alipenda ile sehemu, akaamua kuendelea na masomo. Wastani wake ulikuwa ni wa kawaida katika masomo alikuwa anasoma, lakini somo moja lilikuwa likimchanganya ambalo lilikuwa ni somo la Kiyunani. Somo hilo alama yake ya juu alikuwa anapata ni C hadi D. Muhula uliofuata akaamua kufanya urafiki na mishonari mmoja aliyokutana naye huko. Labda dada Dina atuambie baada ya kukutana naye ni nini kilitokea.
Tunaona kwamba huyu kijana baada ya kufanya urafiki na huyu mishonari aliweza kumfundisha mambo mengi ambayo alikuwa hayajui. Lakini pia tunaona kwamba wakati wa masomo yake kuna somo ambalo lilikuwa likimtia ugumu ambalo ni la lugha ya Kiyunani. Huyu mishonari aliendelea kumfundisha na akaahidi kwamba atafanya jitihada. Kwa muhula uliofuata, huyu kijana alifanya jitihada ya kusoma akitegemea kufaulu katika mtihani wa muhula ujao. Mtihani wa muhula ulipofika, alifanya mtihani, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufaulu. Alienda kwa huyu mishonari akamwambia kwamba kwa mara nyingine tena nimefeli. Lakini jambo la kushangaza na la kumshukuru Mungu kwamba huyu mishonari alimtia moyo na kumwambia kwamba usijali. Alifanya tena mtihani kwa mara nyingine, lakini alifeli. Baada ya hapo alirudi tena kwa yule mishonari na pia akaendelea kumtia moyo. Lakini jambo la kushangaza na la kumshukuru Mungu, huyu mishonari baada ya huyu kijana kufeli alimuita na kumwekea alama za juu. Alimwambia kwamba nimeamua kukuwekea alama za juu kwa maana nimeona una kitu ndani yako. Huyu kijana alifurahi sana na kumshukuru Mungu. Alienda chumbani kwake akapiga magoti na kumshukuru Mungu kwa kumleta huyu mishonari ambaye aliweza kuona maisha yake kwa siku za usoni. Alimshukuru Mungu kwa sababu vile maksi alama alizowekewa ilikuwa ni alama ambazo hazikuwa za kwake. Baada ya hapo huyu kijana alipiga magoti chumbani kwake akamwomba Mungu na kumshukuru. Alienda akamwambia mchumba wake aliyekuwa anatarajia kumuoa kwamba kwa sasa nitahitimu masomo. Maana alivyofeli alikuwa anatarajia kurudia mwaka, jambo ambalo hakuwa nayo katika malengo yake. Lakini tunabaki na swali moja kwamba unapokuwa unamuona kijana fulani anakuwa na matendo ya namna ambayo ni tofauti kwa Mungu, unamchukulia na kumwangalia kwa jicho la kiroho au unamwangalia kwa jicho la kidunia? Bwana kubariki.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uishiye mahali pa siri juu mbinguni, asante Mungu kwa masaa haya umeweza kutufikisha hapa, jina lako liweze kutukuzwa. Tazama masaa ya Mungu, tunahitaji Roho yako Mtakatifu akatuongoze, akawe mwalimu, akatukumbushe kile tulichoweza kujifunza, kiweze kuwa ngao na ngome katika maisha yetu, kiweze kutujenga kimwili na kiroho. Zaidi Mungu katulinde na endelea kutupatia afya njema. Tujikabidhi mkononi mwako tukihitaji Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi katika maisha yetu. Tunaomba na kushukuru kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amina.
Basi mpenzi mtazamaji, mara baada ya ombi zuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyo, basi ni wasaa mzuri wa kufahamu, lakini pia wa kuweza kwenda kusikiliza wimbo kutoka kwa kwaya hii ya Gerizim Voice, vijana hawa kutokea pale Majoe ambao leo kimsingi ndio wamehusika katika huduma hii ya shule ya Sabato. Kwa hiyo ni kusihi tu ya kwamba wasikilize kupitia wimbo wao huu, na kupitia wimbo huu niseme tu ya kwamba ni shukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki cha huduma ya shule ya Sabato, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia katika vituo hivi ambavyo nimekutajia.
Tumkumbukeni mtumishi Ayubu alivyopata shida, akateswa na huyo shetani, lakini akashinda. Aliteseka mchana na usiku, asubuhi Bwana, dunia imtambue kwamba yeye ndiye Bwana. Nawe ndugu usichoke, rudi leo upone. Na ufahamu kuwa Bwana ndiye mweza wa yote. Je, umechoka na mizigo mingi imekulemea? Je, umechoka na mizigo mingi imekulemea? Na unasema ni heri bora usingalizaliwa. Lakini ndugu usichoke, mtegemee Bwana. Lakini ndugu usichoke, mtegemee Bwana. Umtukuze, mtukuzeni Bwana, mwimbieni yeye Bwana. Umtukuze, mtukuzeni Bwana, dunia imtambue kwamba yeye ndiye Bwana. Umtukuze, mtukuzeni Bwana, mwimbieni yeye Bwana. Umtukuze, mtukuzeni